Na nimewaambia, unaona vile walikuwa wanapiga kelele kwa streets. The next thing they are going to do, nimewaambia check out very soon, either Truth Watchdog ama Kawira ama Peter Kioi wanaenda kudisappear. Wanaenda kudisappear, watajikidnap, walafu waanze kusema ati ho, nani amedisappear. Utaona mwenye alikuwa anakuja kuletanga breaking news ya watu kudisappear ilikuwanga ni Kolo hivi majuzi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Unaweza kunitumia nini at me vile umekuwa ukinikosea heshima kwa hii platform Nyakwar Janeko. Hala. Anyway, I know that I am ninafaa kuwa ninakufundisha, sitakuataka. I don't want to disrespect you, but I'm sure that you've done that. Ok adwa ni mondo akosni heshima, ok adwa ni mondo aginene anjaura kodi e internet. Kawuono ok en odiochiengi, ok adwar gik ma kamago. Isebedo kiyanya to ok ayanyra kodi. Mano onego nyisi gimoro about me. Iwinjo? Sawa. Aya. I am in the mood of a lot of violence, by the way, and this live particularly is going to be not the life that people are going to be happy about. So nimekaa sana bila kukua, naona kama kuna vile watu wanasahau kidogo hu Diana Rose. Hebu mtap tap tap tapuru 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 tufike 10K so that the life can hold. Yeah, so it's mtap tap tafadhali. Yeah. Tapuru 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 tapuru, naweka mziki alafu mkifikisha 10K niko na watu hapa kadhaa naefaa kuwakumbusha kidogo Diana Rose ni nani, kwa sababu inakaa wamesahau. You know, sometimes you need to jog some people's memories. Haya, tapuru tuendelee. Wacha niwaekee. Wacha niwaekee nini? By the way, na dedicate song to Gen Z before niwapatia piece of my mind. I'm dedicate this song to you, and also I have opened this live. Kwa hivyo kama mnajiamini kuja muangushe hii account, takataka nyinyi. Thank you, thank you everybody. Good morning, because it's morning where I am. Thank you very, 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 very much for being here. Asanteni sana. Thank you. I hope my moderators mko chonjo, mko rada as usual. Tafadhali mkue chonjo na mkue rada. Now, I wanted to talk about a few individuals and a few things that have happened on this platform. Unajua, because sometimes it's good to remind people, unajua, waelewe ya kwamba kwanza wacha niwakumbushe wenye mna struggle huko kwa comment section kwa ma recordings kuniita Kapunye. Struggle huko kwa comment section kwa ma recordings kuniita Kapunye. Jina yangu ni Kadoshle. Sasa hii kitu na decline na huyu mtu anataka kucheza game na nani? Go to hell. Toka hao watu wana request game nini inawasumbua na nisumbua na affect nini yangu, live yangu. Jina yangu ni Kadoshle, please. Wenye mnasumbuka huko kwa comments ati mnaandika Kapunye, you're wasting your time. I am Kadoshle. Tulisema Kapunye sai ni yours truly na Mwakio. Na ni Kapunye Promax. In fact, yours truly alipatiwa jina mpya Mzee Kobe. Alipatiwa jina ya Mzee Kobe na nani? Anaitwaje ule mwingine? Charlotte. Charlotte alimpatia hiyo jina ya don't msiniite nini? Msiniite Kapunye tena. Mimi ni Kadoshle. I just needed to make that clear. So ile unaandika huko kwa comments kwa ma recordings na unasema Kapunye, huwa sijui mnaongelelea nani. Ndio maana sijibuingi hizo ma comments zenu because mimi ni Kadoshle. So ukitaka kuniaddress kwa comments huko kwa ma recordings, because siku hizi ninaenda kwa ma recordings and I get to see what people are saying, and it's important that I do so because that makes me know people. Because huko kwa ma recordings ndio watu huwa wanafanya nini? Wanajifanya.
Wanajifanya wanakuja kutusi watu, alafu wanajifanya huko kwa marecordings. Unapata mtu ameandika vitu zenye zinatisha huko kwa recordings. So just for record purposes, please, my name is Diana Rose Kadoshile. Sawa? So usisahau ukiandika Kapunye, you might be addressing Mwakio ama una address yours truly. So be careful. You need to understand. Ukitaka kuni address, address me with the right name. I am Kadoshile. Sawa? Asante sana Sophie. Umesema ati mimi ni Kadoshile mambo. Okay, sawa. Good. Asante. So I needed to make that correction. I needed to make that clear so that watu wasikuwe confused. Thank you, Sikwin. Poa sana Queen Sicha. So mimi ni Kadoshile. So ukiandika huko nje, make sure umeandika Kadoshile. Now, let us get down to business now. I wanted to make sure that people understand a few things about me. Number one, kitu moja nataka kuambia. Mnaona hii account? Hii account juu nimeona Gen Z wakipiga kelele huko wakisema, oh, tuende tumsalimie, tuende tuangushe account yake. Chekesha. Chekesha. Account ya nani mnaweza kuangusha? Hii yangu. Kujeni basi, nimewafungulia hii live specifically. Come and drop this account. Kama mnajiamini. Kuja muiangushe. Kujeni na hiyo power yenu. Let me see your power today. And I'm keeping this live for at least an hour so that you come muangushe hii live. Kama mnajiamini mko na hiyo nguvu, sawa? Kujeni hapa na mupeleke feelings zenu huko. Everything I have told you has happened today. Niliwaambia ya kwamba you don't need any mchango, you don't need any protest. That man was going to be arraigned in court and hakuna kitu yenye mnaweza kufanya. All those other things that you are doing out there in the streets ni hot air. And that truth is what you don't want to listen to. Na nimewaambia, you are out there screaming and yelling while you're struggling to put food on your table. Na huyo mwenye unampigia kelele ana build his political career. Huyo Morara mwenye mnapigia kelele, he is now building his political career. He's gaining visibility. Book yenye all other politicians have used. Na nyinyi mko wajinga hapo, you are not seeing it. You think that he's being at people are not supporting him. No, this is a man that is financially stable. He is financially stable more than all these young men that were on the streets claiming that they are fighting for him. Unajua, how many businesses does he own? This is a person that has lots of business, not just in Nairobi, but other places. Ako nazo. He has money. He's financially stable. Unasikia? So it's just the same playbook but a different player. Hivyo tu. Hakuna kitu ingine. Na we uko hapa ati una scream ati oh, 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 free Morara. You are freeing a politician that is going back into parliament. Let me ask you. A person that hates what is going on in his government, what does he do? Does he join the same government? Ebu mniambie, mtu mwenye anachukia kitu inafanyikia serikali, anaingia kwa serikali ama anafanyaje? Tell me, how can you say you don't like what is happening in the government but you want to join the same government? What happened to Jicho Pevu? What happened to Jicho Pevu? Hebu mniambie, si Jicho Pevu alikuwa hapa anatuambia vitu juu ya serikali na kila kitu, anatuelezea vile oh, hii kitu ilikuwa inafanyika hivi na hii ikafanyika hivi, alafu akaenda wapi? The next thing you know, Jicho Pevu stopped being Jicho Pevu, akakuwa MP. He got the visibility that he needed. He also became a government stooge, akamezwa na hiyo serikali. Ndio maana nawaambia Gen Z bado mko nyuma kiakili, hamjui kupiga hatua, mjue ni nini inakuja hapa mbele. Mnatumika na hamuelewi. You are just emotional, screaming, yelling, going to the streets at ho, ho, ho. My friend, not everything is finished in the streets. Tunajua what happened. Unajua ni kina nani? Ehe. Another one ndio huyo Jalango. Na nimewambia hapa hata Eric Omondi akiingia kwa parliament, he will be the same. The only thing that can free Kenyans is education. Hakuna kitu ingine. The only thing that will free you ni education. Hakuna kitu ingine, because the educational literacy levels in Kenya ziko chini. Unapata watu wenye wanafaa kuwa wanaelewa systems Na wanafaa kuwa wanajua how to tackle things. Hata ukiwaweka chini kwa meza hapa sahii muongee nao, hakuna kitu wanajua hata moja, nothing. People, the problem with Kenya, people go to school, wanaingia ndani ya shule, sweet so poa, wanaingia ndani ya shule to gain credentials but not to open their minds and their brains. Hakuna. People are lawyers here in Kenya, but sit down with them and discuss with them issues that are affecting Kenyans. I'm telling you, and how to actually elevate those issues. They don't know. Hawajui. Get one politician, hata one Gen Z mwenye amejua constitution akasoma yote akaweka chini, mlete hapa chini, mwambie sasa, okay fine, you talk about this, how are we going to tackle it? Tell us. They'll never tell you. They will never tell you. I'm telling you, hakuna. Na nimewaambia ile siku mtaelimika na mkajua vile watu wanawatumia hapa. There are so many people that actually take advantage of situations like this. Today, nimewaambia huyo Morara is still going to earn more money. Na nyinyi mko hapo mlikuwa mna protest na hakuna kitu mtapata hata shilingi. Morara will use his appearance in court today, the videos zenye mlikuwa mnapiga kelele nazo, hizo ndiyo atatumia. And he is going to be using that to build his political career. And the tag anaenda kutumia ni kwamba he is a person being oppressed by the Kenyan government. And so he's going to be reaching the international scene. Na hiyo international scene and viewership means money, cash. And it will be going into his pocket, my friend. Kwa hivyo King Kaka hakudanganya kusema wajinga nyinyi. Wajinga nyinyi. You have not understood how Kenyan politics works. Hamjawahi kuelewa. Yani hamjalearn from Raila Odinga, hamjawahi kulearn. You don't learn anything. Si Raila Odinga alikuwa savior wenu hapa a few weeks ago, a few years ago? Raila Odinga was your biggest savior. What happened? What happened? Eh? What happened? This same person is now in bed with the same government that he was opposing. Hata we don't even have an active opposition. Is it there? Iko wapi? So you guys, you need to chill out. Kaeni kando, kaeni chini. Let me tell you, in fact, one of the biggest ways to paralyze this government is by even not paying taxes. Unajua? But the idea of going to the streets ati unaenda kuscream ati sijui nani nani, oh ho ho ho, ati na free, what are you freeing? Nimewaambia hapa serikali ya Kenya iko na history ya kuua watu. Ikitaka kumaliza mtu inamaliza bila kuwa consult, bila kufanya chochote. Wengi wamekufa. Kwani ndio mnakuja hapa kujifanya ati mna get emotional. And this is a person who had not even taken more than 24 hours in custody. Mushaanza kuwa na emotions, mkaanza kukuja kupiga kelele, yet you don't know you are falling into what they want, their playbook. Because him, nimewaambia hapa, this person is going to be vying for presidency, that Morara. And when he vies for presidency, of course, he's not going to be president. And the next thing you know, atakuwa either nominated into parliament, or nini, atakuwa appointed into a kama minister or something. That's what's going to happen. Okay, msave hii live na mniambie after 2027. Save this live, I've said it. Morara is going to vie for a political seat. And that is what he is doing. He's building his political career. That is what he's doing. He's building his political career and he is making sure he's gaining visibility. He wants to be a part of that corruption. He also wants to eat that money. Hakuna kitu ingine. Ati mko hapa mnafikiria he cares about you. My friend, he doesn't care about fucking shit. Nothing. Zero. He doesn't. Zero. Nada. So he's building his political career and building himself. By the time you reach 2027, mtakuwa mnaimba jina yake. And then he also wanted to register. By the way, I'm making this clear. He has not registered any political party. There is no political party that he has registered. Hakuna. Because the registrar, whatever, said that his party is divisive. So it's not duly registered. So hiyo uvumi mnatangaza eti ako na political party, it's not there, it does not exist. Some of these people here know how to eat. They eat well and they know how to use you, younger generations who lack emotional intelligence.
That is what they use. Wanajua you're gonna be emotional, mtaanza kupiga kelele, "Gen Z, Gen Z, Gen Z, twende tuwasalimie," and then you are out in the streets. Wengine wenu pia you are taking advantage of such situations, mnaanza uwizi ati mchango. And that is what these politicians are using: your greed. Your greed and lack of emotional intelligence. That is why they are out there using you. Na tena wanataka muende mpige kelele. Unaona vile mnapiga kelele hivyo kwa streets, mkienda kulia ati free sijui Morara, free Morara. That is what they want. Those videos plus the press out there making noise. Oh my God, what a beautiful playbook for anybody looking to build their political career. Because to the international community, they look like they're being oppressed by the government, and therefore money will be coming in for his protection and his family. While you, the idiot that goes there to scream, you'll get nothing. You will go there, utapigwa na tear gas, unarudi kwako, you've lost time for work, you've earned no money, while this person is using your videos and your recordings and those speeches zenye mnatoa huko ku actually gain political mileage and money. That is what is happening. That's the same playbook that most of the young people that are in parliament have used. Jicho Pevu did it, akaingia parliament. Jalango did it, akaingia parliament. And I know Eric Omondi is going to be vying soon, atafanya the same thing. That is what is happening. There is no genuine activist that will be interested in politics. Hakuna. Hakuna. Nimewambia hapa. Mkae mjue. Because you cannot check the government when you're inside the government. You don't do that. You can't. You can only check. That is why the opposition is not in government. Why do you think opposition haikuangi ndani ya government? Opposition is not in government because they are checking government. How do you check a person you're eating with? Tell me. Eh? And that is why I always told you, even when Boniface Mwangi decided he's no longer an activist, ati anataka kuvie for a seat, I knew very well, bullshitter. Because you can't say just as one member of parliament ati you're going in parliament ati unaenda kuchange everything. You can't. The change in Kenya requires education. Na niliwaambia bado mko mbali, you are still very far from that. You can't change Kenya by word of mouth and screaming and yelling on the streets. It doesn't work that way. That is why all of the things that you've been doing have failed. Zote. They've all failed because, listen, it started on a good note, but mko wapi sahi? Can you tell us where you're headed? Mnaelekea wapi? Because by now, they bought Morara Land Cruiser last month. Imagine watu wanamnunulia Land Cruiser na hao wanapanda boda boda wakienda kazini huko industrial area ama wherever. Most of these people who are out there, tell me, on a normal day, how many times can you even visit Morara's house and go and sit there kwa nyumba yake? Nimewambia. How many times can those of you who are hata sahi ulize, can Morara even take Kawira ati to spend a day with Kawira? Can Morara do that? Eti amemuita kwa nyumba yake aende akakae chini ati wakule. Can he do that? Okay, put him to test. Mwambie na afungue mlango yake kila weekend muende huko. Jaribuni. Ndio kama ama Chahazi aingie kwake. Tell me. Mnaona mko equal, you're fighting for his rights, si ndio? Because when you're fighting for his rights, then he also needs to acknowledge you as a human being, a person that he needs to be close to, si ndio? Haya, mwambieni awa invite dinner mkae. Wale wenye walikuwa hapa wa TikTokers, endeni mkakae chini na yeye, mka spend time na yeye, go and start making policies na everything. Na yeye, tuone. Atakuwa elected, mkuje mnipatie results. Nyinyi mko na ujinga sana. Hey. Yani, alafu angalia comments za Gen Z kwa recordings. Ukipata kitu anaandika, "Oh, huyu mama ni mpumbavu sana, huyu mama ni mjinga, huyu mama sijui nini, oh Kapunye, nini nini." It's just stupid. Yes, right now he needs protesters kwa nyumba yake because he needs those videos, he needs those recordings to make money. Hala, kwani nyinyi wapumbavu aina gani?
Unafikiria leo atakataa kuwakaribisha? My friend, today is the day for him to use you and abuse you as much as he can. He needs to get you people to scream, talk, awanunulie chakula kidogo kidogo, mkae hapo mapicha zichukuliwe. Ala, kwani hamuoni? This is a good day for him. He has to maximize. Kwa hivyo zile zina wanaitwa the noisy twats will be gathered. They'll be put together so that it's good for his image if you don't get it. No, he is supposed to be appearing in court. You mnataka kujifanya ati a lawyer ajui anafaa kuappear in court in 24 hours, ati now you are the one supposed to be telling him and you are looking for justice for him. Chekesha, my friend, things don't work that way. A lot of you need a lot of emotional intelligence. You lack it. Muna act pap. Ebu moderator mumute huyu Obaigwa pia. Obaigwa ifuate hiyo takataka ingine yenye mumeblock. Kwanza hapa kwangu tuna blocking. Eh? Ati walichanga 24th kubuy Land Cruiser. Guys, it is foolish. Munachanga pesa kununulia mtu Land Cruiser and he is a lawyer and he has businesses in Kenya, someone raking in millions in a month. Are you stupid? Mko na ujinga hapa kwa hii platform. See, that is why, wacha niwaambie, that is why you are going to be in these positions zenye mko for so many years. That is why nothing is going to change. That is why mtakuwa led na wazee. That is why Ruto is going back to be president, because muna believe in enabling the status quo. Wapumbavu tu. Unanunulia lawyer Land Cruiser na wewe hauna Land Cruiser. Ati unachangia lawyer anunuliwe Land Cruiser. Are you normal? Stupid? Mazuzu. Eh? And you think ati sasa you are smart, ati sasa ati you are here, ati you are doing anything ati clever. Hiyo ni ujinga, ni upumbavu bwana. Ati mnanunulia mtu mwenye ameshaji establish. We mwenyewe hata you, most of the people going to the streets, they have not even gone through college wakamaliza. Hata hawana kazi. They don't even have jobs. Unaona? Rosie mama, ni concentrate kwa family gani? Babako alinitomba lini akanioa nikakuwa bibi wake watatu? Babako alikuwa ananitomba nikaoleka, ndio unataka nishughulikie babako? Takataka, toka hapa. Moderator, chapa kisogo yake na patipate. Jinga hii. Hala. Unafikiria hapa ni hapo kwa Gen Z penye mnaruka kama popcorn? Unasikia? Don't bring me that nonsense. Hala. Nakuja hapa na feelings. Mimi msiniletee feelings zenu za ujinga. Si mimi niliwapeleka kwa streets mkapigwa na tear gas. Na mko wajinga, mnasahau. Mnasahau. Yani I don't understand vile Wakenya wako. You are so foolish. Mnasahau kama wajinga. You don't, mnasahau history haraka sana. The things that have happened. Yes. Are your leaders. Because if you had a strong movement, you would be spread all over Kenya. Tungejua sasa hizi ndio operations za Gen Z in Kisumu, operations za Gen Z in Kisii, operations za Gen Z Nairobi, operations za Gen Z whatever. That is what should be happening. And I'm going to be honest with you, and I repeat what I said in the morning. Kama sahi the biggest issue yenye is burning in Kenya now, the issue of huyu governor wa Mombasa. By now tungekuwa na a branch ya Gen Z huko Mombasa yenye ina talk and is actively petitioning and making sure that the governor of Mombasa is brought to answer questions about Bruce. Sa, lakini nyinyi wote mmekuja kwa cameras, mwingine mna zoom, mko ati mna zoom mtu mwenye amepelekwa kotini. A person that the government is following the due process of the law to take him to court. Ati mna mzoom. Mko hapo mna zoom, mko na makameras, mnatuonesha vile mko kwa streets, while there is somebody who actually suffered some kind of brutality that requires the attention of Gen Z for sure. It's the same hot air.
Mlikuwa mnafanya huko Endarasha, mkaanza kuvaa ati mlikuwa mpaka na dress code, ati black t-shirt, muvae black, muvae black, bullshit. Mkafika huko Endarasha, mliingia hata kwa shule? Sahi si Endarasha inaenda kufunguliwa. Do you even know if the government is compensating the families? Do you know how much the families are being compensated? Do you know if the school is being taken to court? Those are the things Gen Z should be doing. Si kutupigia kelele hapa ati mnataka ku make awareness with somebody who the judicial system was following the due process of the law to make him appear in court. Si leo ameappear kotini. That was the right process after 24 hours. So what were you screaming for? Mlikuwa mnapiga kelele kwani? Ati free Morara, free Morara, and the date ya kufikisha kotini haikuwa imefika. Alikuwa 24 hours in custody. He had not been in custody for more than 24 hours. He was arraigned in court in due time, due as he should have been. Ndio naambia you lack emotional intelligence. Just acting because you want to act. Na mdomo mnapanua tu ba. You think activism is about money. It's not. And it will never be. It will never be. So your movements are just dead on arrival. You just want visibility. Mnataka muonekane. Well, you can do nothing. You can't even write one policy. Simamisha Gen Z hata mmoja sasa umwambie, "Okay, fine, these are the issues we have in Kisumu or Nairobi County. Can you tell us how we are going to counter them?" Waandikie chini. They can't. They can't. It's just a bunch of noisemakers, always showing up, making noise and screaming with zero results. Si mlipiga kelele hapa na finance bill. What happened? Mchango ilikuwa ya nini jana usiku? Mlifanya nini na mchango? Mlifika wapi na mchango? It's just a money making thing. People are making money while other people are stupidly falling for those gimmicks. There is a group of people that are enriching themselves while you're out there getting emotional. Unafikiria wewe uko hapo hata as a protester while there is people on the top that are earning money. Oh, by the way, that and he niliona nini comment ya this anaitwa this unhinged low life, the low life that calls herself Oscar Whiskey, the unhinged stupid braggart low life with zero between her ears, akisema, oh, ati sijui makucha za my friend, these are my real nails, these are my real real nails. Hizi ni makucha zangu. I don't put no nothing. These are my real nails, okay? These are my real nails. I don't do any additions on my nails. The only thing I do on my nails is powder. Mjinga takataka hii, mwanamke mwenye hana akili, kupanua mdomo kama bakuli ya kama karaya ya Nelly Noel ya kupika samaki. Takataka. I don't even know why I'm giving you visibility on my life. Unakuanga brainless. You're a brainless twat. Mwanamke mwenye hana akili, unhinged, bogus, useless woman. Jinga. That's why I don't pay attention to you, because I know you are deranged. Jinga. Anyway, that was just a by the way. Nilikuwa nimeona comment yake nikasema hii takataka mwenye akona anaongeleanga bwana za watu na akona mwanaume mwenye amepaka gel kwa kichwa. Takataka. Gloria and your backup, how are you doing? Oh, nimekuona. Sasa huyu mwenye anakata ananikatia nyasi jamani, ya wanapiga kelele na hii nyasi yake mpaka hata sijui nimfanye namna gani. So anyway, hiyo ilikuwa short break. Mwenye wacha tunarudi kwa the Hi gents, how are you doing? Guys, hebu mtap tap to this. My grass inakatwa, so kuna hiyo kelele najua mnaisikia and I really don't like that noise. I hope atamaliza apite ndio niongee kitu na nataka kuongea. By the way, mimi Diana Rose, I don't care what you say out there. Sishughuliki na nimewaambia mimi, even if the whole of Kenya inasimama against Diana, I don't care. I will stand by what I say, the truth, and I will stand by it yesterday, today and tomorrow, and I'll never change it.
Mpende msipende. Yeah, because tunafanya recap and round up for the whole week. I'm giving my opinions about what the things that have happened here. Na tunaendelea. Thank you, Evelyn Kick. Hey, now when we were busy taking care of other things, something else happened. Of other things, something else happened that I needed to talk about and I did not talk about in the morning. Kuna kitu ilifanyika na sikuwahi ongelelea and I think it's important that I talk about it. Na before niongelelee, nitaweka wimbo ya kudedicate for the topic I want to talk about sana. A special dedication because nani shosho wa shule addressed me. Nani huyo? Oh. Nani Jacqueline Ombewa? I will come to her. Yes, sitaki kumweka katikati ya love yangu kwa sababu hiyo ni takataka. Takataka unamwongelesha last. You give takataka very little airtime. That's a person nitaongea juu yake last last. Sio, sitaki kumweka hapa katikati. Sawa. Unajua inaitwaje chaff? The chaff. So you deal with chaff last. The takataka una deal nayo last. Sawa. Aya. Now, this is a song I'm dedicating to Luo women specifically because I want to talk about that. Luo women specifically and also to bad girls out there. Sawa. Ber neno nyiluo becho, nyiluo otegno kendo nyiluo riek. Luo women are the epitome of beauty. They are powerful. They are women who actually understand. They know the bad girls in Luo land. And this is my message to them, and I'm talking to Luo women specifically because kulikuwa na kaharusi mahali ilifanyika hapa kwa corner, in the corners of Kenya, and it's made conversations that are necessary come out about Luo women and Luo men, which is so important for us to discuss. Sasa kwa sababu tulikuwa hiyo ilikuwa to power to Luo women. Then now just a short clip because I want to talk about marriage and Luo women and Luo men and what recently happened and why it's important that I highlight some issues. Sawa. Yeah, first of all, I'm gonna make this clear. Luo men, wanaume wa Jaluo wanaweza kuoa wanaume wa Jaluo wenzao. Are we clear up to there? This is my message to wanaume wa Waluo, wanaume wa Jaluo. Unasikia? Kwa sababu mmekuwa mkipiga kelele this past few days ati oh, wasichana wao wa Jaluo wasi wasichana wazuri, wasichana wa Jaluo hawaheshimu wanaume, wasichana wa Jaluo hawajui kuongea na wanaume, ndio maana sisi hatuwaoi, ndio maana sisi siku hizi tunaenda sijui kwa wasichana wa Kikuyu na wasichana wa Kamba. Taka wanaume wa Jaluo wanaweza kuoa wanaume wa Jaluo. Kama mmeshindwa na wanawake wa Jaluo, oweni wanaume wa Jaluo. Period. Na kwa congratulations to Luo women. Wale wanawake wanaume wale wanawake wa Jaluo ambao wame recognize the problems within Luo men, kwa sababu wanaume ne chuo Luo nigi problem kendo nyi Luo oseng'eyo mong'eyo gima shida gi chuo Luo. Na nimesema kama hauna pesa, wacha kupiga kelele juu ya kuoa mwanamke. Mumesikia? Musitupigie kelele. And by the way, congratulations to Mweni. Unasikia? That was a very good whatever traditional marriage, traditional wedding or event. It was good. It looked good. And although it wasn't too much about you, inakaa wanaume walikwenda pale kujionyesha kushinda hata wanawake. Hey, chekesha. The women were properly dressed. I loved their dressing. It was so beautiful. Nilipenda vile walikuwa wamevaa. They looked so good. I loved the women in green. That was a very rich color. And I loved the way the tailors in Kenya are actually doing a good job. Hata ukiangalia hizo manguo zao zilikuwa more elegant hata kushinda manguo zingine za wa Nigeria. Lakini siturudi tu nyuma tuongeeni ukweli. Sisi Wajaluo, what is our traditional attire? Hebu turudi tu tuongee.
Nguo yetu ya tradition ni gani kama Wajaluo? Tunafaa kuvaa nguo gani? Turudi because ile ilikuwa ni Nigerian wedding. According to me at least. Nauliza because sijui. Ukiangalia hizi inaitwaje, inaitwa ruracio ama rushario? Ruracio ya Wakikuyu inaitwa ruracio ama rura, what do you call that? Mnaitanga ruracio. Ruracio. So ruracio za Wakikuyu, si mnaonanga zile nguo zao wanavaa mpaka wanaweka hizo two beads, hizo vitu zao mzuri. Yes, call me the Wakikuyu wako na rich culture when it comes, mpaka kuna time niliona mpaka hata keki zao, keki yao ilikuwa imetengenezwa kama hii kibuyu ya God on a traditional, I think it was Nani's traditional, Wambui Nyutu. She was dressed in ni vitu hizi beads, na hata wa Masai pia, yes, favor even Masai. Inakaa Wajaluo tuna write off culture yetu, tunasahau identity yetu kama Wajaluo. We are not really nini, we are not embracing ati Luos ni ngozi ya chui. Na ngozi ya chui tunatoa wapi? Sisi hatuna chui in Luoland sana. We hiyo unadanganya. No. Girls. Sisi ni wasichana wabaya Wajaluo. Hata hatujui, we don't know how to be with good men. Take them. Bebeni hao wanaume mwende nao mkawajaribu. And the only reason why mwanaenda kwa nini kuoa huko nje Ukambani na huko Kisii na kujificha huko Meru ni kwa sababu those women don't understand our culture and don't know Luo men. Lakini sisi tunajua wanaume wa Jaluo. That is why wanajua they cannot come for us because we know them. Kiburi. Kiburi hatuachi. Wajaluo, wanawake Wajaluo hatutawacha kiburi, hatutaacha kwenda kwa bar, hatutawacha kukunywa pombe, hatutawacha. Tutafanya everything that we need to do as women. We'll be very happy. So either utanipenda nilivyo ama uende Ukambani utafute mwenye hakujui. Sisi tunajua wanaume Wajaluo, endeni muwajaribu. Dhi utemgi, wan wang'e chuo joluo wa nikech wadongo kodgi, wadak kodgi, wayath kodgi, wang'e chikewa mag joluo. So un kenduru uru, kenduru nyi nyaka nyi okuyu go tek gimoro amora. Enda mkawaoe na mmalizane na ni, hatuna shida. Hatuachi ohangla, hatuachi ohangla, tunaenda kudance kila siku. Mtu kwa hivyo nyie endeni tu mkaoleke huko, sisi tuko sawa. We wish you well na mkae kwa hizo marriages zenu vizuri. That's all we can wish you. There's nothing else. Tunawatakia kila laheri. Sisi mtuache tu tuendelee na umalaya wetu na umang'aa na kiburi yetu, haitaisha. It's not going anywhere. Watu wa kukalia sisi ni wabaya nani, usiseme hivyo. Sisi Wajaluo women, sisi ni wabaya. So si mtu wache tu tufanye vile tunafanyanga kila siku na hiyo malaya wetu, we are fine. Anyway, what did Ombewa say? Because I don't watch Ombewa at all. I do not watch her. So that's why I didn't even know what to address. I don't watch that woman because I just find her very disgusting. I don't watch her at all. Alikuwa amesema nini? Ati Kawira. Kawira is a joker. Kawira needs to go slow, by the way. She needs to go slow because hiyo mbio na mchezo yenye anaenda nayo. My God, she's lessening her lifespan in this world. Take it easy, Kawira. Go slow, my friend. Ati alikuwa na support nani? Sijajua, hakuna mtu ananiambia Ombewa alisema nini. What did Nyanaya say? I didn't watch her live, so I don't know.
How to respond. That's why I said I'm leaving it last for her because sijui ni nini alisema. Ati Flee Mulala. Huo nani alisema hivyo, Kawira? Oh. Oh, Kawira was like free Molala. Oh. Yeah, 'cause she has an accent. It's okay. Huh? Amtaki kuniambia kitu Ombewa alisema. Kawira alienda kujipeana ki malenge. What does that mean? Thank you, Mama Big Three. What does that mean, guys? Eh? Ati Kawira ako cell. Alishikwa. Oh. What? Are you guys serious ama mna joke? Alishikwa kwa nini? Nimewaambia mnaona Gen Z. Gen Z is the new mboka in town. I'm telling you, these people watakuja hapa mboka yenye mjawahi kuona. These are people willing to go hata kwa cell. Nimewaambia jichezeni hapa. Ngoja mtashangaa. Na huyu mtu siakate hii nyasi amalize. Mboka iko hapa, ni mboka. Ile mboka inataka kuiva hapa. Mboka ya activism, mtashangaa. Ni end month, ni tarehe 1 sahii tumeingia October, it's a new month, people are looking for money to pay rent na kufanya kila kitu. Hiyo ni mboka. Okay, nimeambiwa hapa, wacha nisome kitu ati Jacqueline alisema eti ana support Roy. So yeah, Jacqueline Ombewa, you can support Roy, very good. Mbona hukuwahi support ndugu yako mwenye alishikwa akiibwa ugali? Ati unajifanya unataka kusupport Roy. Na ndugu yako mwenyewe alipigwa mob justice akienda kuiba ugali. Ndugu yako alipigwa akienda kuiba ugali, mbona hukumsupport? Unakuja hapa tunataka kusupport Roy. Taka taka hii, mwizi wa TikTok. Ulibia watu hapa 7 million. Hebu niweke jo hapa. Acha ni accept zo. Zoe sema.
Hai, mambo Diana.
Poa, niambie.
Nilikuwa nakuja upatie udaku wa Kawira.
Ehe.
So Kawira parenthesis yako naita Marara Malala. So she was aspiring kama ni angekuwa amefungwa. It was like a dream come true. So akaenda hizo mademo asubuhi, after kufika huko nikasikia akakunywa kitu ambacho hajawahi kukunywa. Unajua miandarati in terms of kukua high. So kukaa hivyo wanafanyia kusema free free Malala, free Marara. Mwisho wa siku wakati watu wana disperse after amefreewa. Imagine akaingia kwa gari ya karau ye mwenyewe.
What?
Na akaenda nao. Sasa sijui kama alikuwa anatafuta lift ama alikuwa anataka pia atolewe bail.
Are you guys serious?
Like seriously. Sasa ndo akapigia Mwiti simu akuja amtoe. Sasa ni kampeni ya kumchangia do tumtoe. Lakini she went freely. Sasa sijui kama alivuta shisha akaanza kufurahi. Imagine ako ndani as we speak.
So alijiingiza kwa gari ya polisi wakienda wapi na she was high. Oh my God, this kid is going to kill us one day.
Yani kama anatry kutrend.
Girl.
So sasa ndio the next one. Tutaanza kusema free Kawira, free Kawira, freedom from Kawira.
Oh, ndio hiyo nasema wamesema ametoka. Ametoka, alikuwa ametoka kwa nini? Anaenda kotini kama alikuwa ameshikwa. Mume find out anaenda kotini ama?
Hapo sijui kama alikuwa ameenda kotini, lakini alipanda mwenyewe na akaingia kwa hiyo nini ya polisi.
Ati alikuwa anaambia polisi eti yeye ni last born wa Ruto. Last born wa TikTok.
This Hai.
Sawa, acha basi nishuke, niko nakuja kupatia hiyo.
Hey, naombewa je?
Ah, we hata mimi simuwatch. The last time kuna siku nasema ati anajenga nyumba nini hizo shule zake ni kama nyumba za lodging, akiretire ni retirement benefits.
So Kawira ametoka.
Sijui kama ametoka, lakini si unajua alienda tu na hiyo gari. Sasa tujui kama alishukishwa ama alijiingiza ndani because unajua tu akiingia huko anakuwa mchanganyiko.
Guy, you mean Kawira did that?
She did that, imagine people are shocked.
You guys, people are desperate for mboka hapa. Kama mtu kama Roy anaweza enda kupaka matako yake na nini, mafuta ya samaki ya Neli, akakuja live kusema eti amebakwa. What else can you expect from these mboka maniacs? I'm telling you, these people are crazy. Yani Kawira ameenda kuingia kwa polisi, gari ya polisi by force.
Yeah, willingly. So by the time watu have noticed gari kwa imeshaenda.
What the hell is that? You guys think that is normal? I find that very abnormal, guys. That's very abnormal. I don't think it's normal. Like, that's just crazy. But what was she doing that for? Like, why does she even understand police brutality? Huyu mwana mtoto anaelewa?
Hata sijui, maybe she just wanted to be trending.
Does she know? What if eh?
Maybe alikuwa anataka kutrend kama Malala.
Ai, ati alipanda kwa lori, ilikuwa lori.
Hapana, ilikuwa Mahindra.
Ati watu walimkataza na hakusikia.
Yeah.
Man, no, it's sad. Like ati alipewa
Kuna mwingine alikuwa anataka kumtoa kwa gari mpaka alibaki na slippers, alibaki na Cutex. Unajua zile Cutex za kubandika? Alikuwa anajaribu kumtoa. Sasa Kawira anang'ang'ania kubaki ndani. So akabaki na ile Cutex ya mguu kubwa ile kiguu, nisoje ile kidole gumbi.
eh? Ah ah.
Eh,
Hii ni pesa ya Pretty Woman inategewa ama?
exactly.
Wa? Gumba ni nini? Nani ati eh?
Ile kidole ya toe, ile toe nono, ile kidole kubwa ya mguu inaitwa toe.
Oh, ndio gumba.
Eh, ndio hiyo kinini kucha ilibaki. Ilikuwa ya tu ila so bila kubandika na super glue.
I think it's sad the way Kawira is going. Nyi watu nimewaambia hapa, huyu Kawira asipo slow down, she'll end up dead. Nimewaambia atakufa. Hii mbio Kawira anakimbia nayo. Kawira, nimekuambia usipo slow down utajipata pabaya. Na mi kwanza sikuwahi jua eti Kawira anakunywa. Sikujua Kawira anakunywa ama anavuta. Sikuwahi jua. I didn't know Kawira anakunywa. Nilijua tu juzi hapa eti Kawira anakunywa. Sikuwahi jua anakunywa pombe ama kumbe Kawira anavuta mpaka shisha. Sikuwahi jua. Hii mchezo yenye Kawira ako nayo, unajua some of these wenye wamekuwa wakifanya ujambazi TikTok ni majambazi sugu. Wameiba hapa TikTok for several months and years. Kawira ndiye ameingia kwa wizi, hii wizi na ya kutrend juzi juzi. She needs to take it easy so that she understands how to steal properly. Hii kutrend na hii desire ya vile alikuwa anasema I'm a brad. I'm a brad. Yes, we know you are a brad. But you need to take it easy, otherwise you will go na hiyo brad yako.
So Diana, jioni kuna meeting kwa Mali Safi kwa podium ya kuchangia Kawira atoke kwa nini kwa cell.
Yani chekesha, chekesha, niliwaambia hii Gen Z movement sahi, mboka yenye imekuja sahi ni mboka ya activism. Niliwaambia wameshagundua kupiga kelele eti umeshikwa sijui nini, hiyo ndo kitu inakuja. Alafu sasa wanakuja pia na story ya watu kubakwa hapa. I've told you it's just sick. Mboka ndio imekuja hapa, mboka sahii imekuja ni mboka ya nimeshikwa. Sahii nimeona, siwadanganyi. Ngojeni muone watu wakidisappear hapa wakisema ati nani, simuliona juzi niliwaambia nani Coin ni fraud na ni muongo. Ule Coin mwenye alikuwa amekuja hapa kwa live akilala na Side yake eti matako yake ni uchungu, ati sijui ilifanyiwa nini na wanaume. Si mliona akilala on the side? Si alilala kwa side yake for several months. Si jana niliona video yake akidance? Si alipona? Si niliwaambia ni fraud, niliwaambia ni muongo, ni mwizi tu, jambazi tu sugu. Sasa akachoka, aliona mboka haijaingia, mumeona alipona. Metals zimetoka kwa mwili ya Coin sasa. Hana metals tena. Si mulimuona vile alikuwa na dance ama mkumuona you guys? You didn't see Coin dancing? The same same group of people. Yani wako na the same plan. Nimewaambia pali popote utaona Peter Kioi na uone Truth Watchdog na uone Mwakio na uone Don King na uone Kawira na uone Cindy. These are people that I care for, but I know wako na njaa ya pesa na kutrend kwa hii platform na wakina Nyakwar. They all work in the same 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 thing. Wako to the same playbook. Nimeona Chaazi pia ameingia huko sasa full swing. Hata kuna time nilikuwa na watch live ya Chaazi, alikuwa hapo eti oh, hey, wamenishika, alafu akarudi tena. Mliona hiyo part vile Chaazi alikuwa anafanya? Did you guys watch that, guys? Ama ni mimi ndio niliona peke yangu? There is a point in her life alikuwa ana behave ni kama ameshikwa. Mliona hiyo kitu ama mkuona? Kuna cartels hapa kwa hii platform wenye wamekuja and they want to wanataka ku steal from you. Ni group tu moja. Yes, nimesema hivyo. Ndio maana sahii na nimewaambia, unaona vile walikuwa wanapiga kelele kwa streets. The next thing they are going to do, nimewaambia check out very soon, either Truth Watchdog ama Kawira ama Peter Kioi wanaenda kudisappear. Wanaenda kudisappear, watajikidnap, walafu waanze kusema ati ho nani amedisappear. Utaona mwenye alikuwa anakuja kuletanga breaking news ya watu kudisappear ilikuwanga ni Kolo hivi majuzi, lakini Kolo siku hizi amekuwa mhubiri, anapost tu bibi yake, amelearn. Do you see how beautiful the wheels of justice are? Kolo mwenye alikuwa matusi siku hizi amegeuka ni mhubiri, anaongelelea bibi yake, which is a beautiful thing. That is what we all want. Respect. Nimesema hiyo kirende yote wakina MC Chris na kila wote. Ati wewe Okaro alitoa pesa yako ya harusi, alikusupport kupeleka watoto USA. Kwa hivyo unatakaje?
Alienda kwa karau, alikuwa anataka Morara aachiliwe ndio yeye achukue hiyo position. So ndio akajisacrifice. Ndio yeye mwenyewe achukuliwe, ndio watu waendelee kuchanga na watu waendelee kudemonstrate under her name.
I think that is what she wanted, some kind of visibility, and she wanted it to happen when Morara was being freed. Because at the end of the day, let me tell you, nimewaambia hapa na mjue na sijakata anybody who has the heart to talk about what is happening in Kenya. We need to acknowledge there's a problem in our country. But we also cannot be blind. Because saa ile unaongelelea problem, wacheni niwaulize, true activism ina yield results. Tangu Gen Z waanze kupiga kelele hapa, ebu mniambie, bei ya mkate imerudi chini? Bei ya mafuta imerudi chini?
Hapana.
Can you guys tell me, are you now paying less for the services you used to get? Is the healthcare in Kenya better?
No.
Healthcare workers wamelipwa. Sijuzi hata kuna mwanamke mwenye ni daktari alijitoa uhai kwa sababu of the rot in the system. Tangu Gen Z waanze kupiga kelele, mtuambie ni results gani mumepata hapa. Tell us which results are there that are affecting the common mwananchi. Muniambie. What have you received from the protests and the noise? Tell me, what's the result of it? Because serikali ili reshuffle cabinet, but waliweka hata Gen Z moja kwa hiyo cabinet? No, tell me. Ebu tell me. Because for you to tackle this government, you will need to be yeah. There is a reason why the constitution was designed the way it was designed, and there is a reason why we have opposition.
In our Kenyan government system. Opposition is not just the people who are opposing the government while they're in parliament. No. Opposition is also the voices of the people from outside of parliament. And the voices of the people outside of parliament is bigger, is stronger than the people in parliament. So if you are outside of parliament, you can actually petition and charge this government way more and better because of the numbers out here. But now, here is a person mwenye ana build their political career. Morara is building his political career. He is en route to registering a political party and is building his political career, gaining visibility and riding over the heads of poor Gen Zs. The Gen Zs wenye wanasupport Morara hawana kazi, hawana a good way of life. They struggle, they live, most of them live below that dollar a day. None of these people, I'm telling you, can even welcome you, wakuambie ndio hii kuja tukae hapa pamoja sasa. I'm telling you the truth. Sahizi mmesema Kawira ameshikwa, mliona Martha Karua hapo? Martha Karua ametoka kwenda kuangalia Kawira kama ameshikwa. Mumesema Kawira ameshikwa, si ndio? Have you seen any prominent people talking about Kawira? I'm asking you, mumeona? Leta tuache kuacha kwenda kwa Kawira, turudi kwa huyu Bruce mwenye alifanyiwa unyama. Tell me which lawyers have come up, which members of parliament, which prominent people wamejitokeza wakafika Mombasa wakasema mimi nataka kusimamia huyu kijana, nataka tujue ukweli wa mambo na nataka we get to the bottom of this, we want to petition the Mombasa governor. Wako wapi? Muniambie, just tell me because tunapiga gumzo. We are talking about facts and truth. Is there anybody that is prominent? Na au maGen Z wenye wako maloya na kila kitu, kuna hata mmoja amefika pale Mombasa akatembelea huyu kijana? Kunayo even one mention? Alafu mko hapa ati free Morara, takataka nyinyi, laleni kwa class. Morara is building his political career, my friend. You're foolish. This is a person that was arrested. He had not even been in court for more than 24 in custody for more than 24 hours. Alafu mko pale unapiga kelele ati free him. What are you freeing him from? The judicial system is very clear. He needed to be arraigned in court, period. And he was arraigned in court. They followed the due process. Akapatiwa bail as required by law. And you were screaming about him. Sahi mnapiga kelele. Wallahi bilahi nawaambia. Morara ameshachukua videos, ameshachukua kila kitu, ametuma kwa organizations internationally. He's gonna be receiving thousands and thousands of dollars and euros. And you will get nothing.
True.
You will get zero. Ni yeye anatengeneza jina yake. Hizo mapicha zenu ndo zitakuwa kwa documentary ya Morara. Hizo mavitu zenu zitakuwa kwa documentary yake akipata visibility globally. Atakuwa, wacheni niwaambie haya, ngojeni muone Morara akienda kwa CNN, ngojeni mkiona akienda kwa BBC, ngojeni muone if they understood the systems and how to tackle the systems. We don't need to go to free Morara. What we need to do is to educate other people down in the grassroots level and plan, collaborate so that you change leadership from the grassroots level, right from MCA to MP to senator to governor. But hiyo hawafanyi. While you're busy making noise in the streets of Nairobi, the government is making huge decisions about money they are receiving from international funds. They are busy making big decisions. Kata sahi, you had the whatever, the IEBC constitution, the nini, IEBC Reforms Act ilipitishwa parliament. Muniambie kwa hiyo au watu wenye wanaenda kwa hiyo commission, kuna Gen Z hata moja? Kuna kipengele yoyote hata ya Gen Z? Muniambie, mko hapa Eh?
Swali Diana. So, I have a question. Ndio waseme sasa walikuwa wanasema wakati they did the demonstration which took a long period kwa streets. The question is, kama walikuwa wanataka Ruto atoke, do they have another option for the opposition leader? Because wakisema 2027 Ruto asikuwepo, basi nani atakuwepo? Because hata tukisema kila siku, is there a party that is registered under IEBC that is being as a political whatever opposition team that can take care of these people who are crying out? Because the last person I check alikuwa Babu Owino, he was very vocal.
Hakuna.
Yeah.
Lakini who is going to support us tukisema Ruto atoke, alafu hakuna opposition, tutajiandika sisi wenyewe. Itabidi mwenyewe achukue position because he has nobody to defeat.
I can tell you the whole purpose of people like Kina Morara is to actually demoralize you.
Pengine Eric Omondi.
Because first of all, utatumia energy yako yote ukimsupport, ukifikiria this is the future. And then you realize he doesn't even have a political party. And then because he doesn't have a political party, because the same government is going to be stifling him na kumdeny an opportunity to register his political party, itabidi either akuwe independent, na of course hakuna pali anaenda na independent. Alafu akishashindwa, watu wenye walikuwa wanamsupport watakuwa shocked akikuwa appointed as a minister in Ruto's government. That's what's going to happen. I have told you there is no party that is registered.
Yes.
Wa Jesus, there is no party registered. Go and check records, my friend. Ndio maana nawaambianga Wakenya masomo ni muhimu. He did not register that party. He wanted to register that inject party, but you cannot register a party in one day, my friend. That's not the process. Stop lying. Aliambiwa ya kwamba it is divisive and so he was not allowed to.
Na pia kuna qualifications.
Exactly. So a lot of the things yenye Gen Z wanafanya because they are emotional. Hawafikiri because you need to take a pause. Unaona?
Diana, I'm gonna support your point, and also I'm gonna raise this another point that I was talking to a very smart lady in Mombasa, Honorable Fatma, and she guided or stated that our government is made of formality. Whatever JB wapige ukuta, wagonge ukuta, wafanye nini, President wa 2027 anajulikana ni nani, governor wanajulikana, so it's all formalized. So whatever it is, hakuna kitu inafanyika.
Oh yeah. Yes.
Our government is made of formalities, and that's a point I took na nimekimbia nao na ni ukweli, and I believe that.
And that is the truth. Let me tell you something that people don't know, yenye hata mtashangaa. Even when Raila lost to Ruto, he was very aware he was going to lose. Si eti hakujua.
Yes, he knew it.
He knew.
It's all formalized.
Raila knew he's not going to be president.
Kila kitu kimepangwa.
Si eti hakujua.
Yes.
Kwani mnafikiria?
Kwa hivyo Gen Z mkipiga kelele, there's nothing you're changing at all.
Hey. Let me ask you guys,
You need to strategize yourself.
ati we are trying with Morara. Angalia kumbavu zangu.
Kwisha, Morara is just taking advantage of Gen Z.
That is not how things work. Huyu ni nani amekuja kwa live yangu? Ni Pretty Woman. Chekesha, Pretty Woman. Habari yako? How are you doing? Umefika kwa hii live yangu?
Pretty woman, go and free Kawira.
Woi.
Ako jail.
Kawira needs your help. Mboka reloaded. I hope that these women don't finish you, my dear. I'm telling you, hapa TikTok watu watakumaliza hela zako usipokuwa careful mpaka uishe.
Yes. Watakunyonya damu, wewe utazidi tu kukaa hivyo unakaa.
Yeah. They don't care. Do you know that these TikTok cartels, they are so dangerous? They will take you to the grave.
Yes.
They don't care.
They don't care.
Wale watu wanakumaliza pesa, by the way, they don't care. Pretty Woman ni Gen Z, ni ukweli, ni Gen Z kabisa. Mnajua nyinyi watu mlikuwa mnadanganya ti ile ilikuwa ni picha ya Pretty Woman na haikuwa yake. That was not Pretty Woman's nini video. Ilikuwa Photoshop. I agree with nani, with what it was Photoshop. Anybody mwenye anasema hiyo ilikuwa Pretty Woman is lying, is a liar. It was edited. Yeah, completely. Yes, Emma, it was edited. Yeah. It was.
The sarcasm. Diana.
It was completely edited.
Na nimekubaliana na hiyo maneno. So you must protect nini where the money is coming from. So it is not illegal yet. Aki, you guys mko na maneno.
The sarcasm, man.
No, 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 that way. Mama Sita, stop it. That was not Pretty Woman. Where have you seen Pretty Woman wewe?
No,
Umeona Pretty Woman vile ni mrembo wewe?
Sana.
Wow, unafikiria anajiita Pretty Woman kwa nini?
Exactly.
Yeah. We think that it's an easy name to adopt.
No.
Not easy. That was not her. And see yeye. In fact, mimi niko sure Nyakwar Janeko alituma screenshot ya nini? Ya huyo mama mwenye alitoa kwa internet.
The urongo.
Nyakwar Janeko aliweka sparks, alienda akaingia kwa simu.
Yes.
Unajua hapa kwa TikTok unaweza ingia kwa simu ya mtu vile. Sasa mimi pia sahii nikitaka Joe Williams akae kama chura, naweza kumtumia chura hapo. Alafu chura ndo inatoka hapo kwa screen. I'm not lying to you. It's true. Yes. And nimetuma hivyo na chura itokee kwa screen.
Mwa heaven, thank you, nimekuona.
Ile kobe yenye Charlotte alikuwa anaongelelea. Ile mzee Kobe. Naweza kuweka Joe William akae mzee Kobe hapo. Speaking of mzee Kobe, ai Charlotte.
Allah.
Charlotte na Spicy, man. I didn't even want to talk about this. I think one of the most shameless women I've ever met in this planet is Charlotte. Hey.
Kick it, kick it, Diana. Go for it.
No, Charlotte is very shameless.
Twende nalo.
I think she's so bravely shameless.
Hello.
Ushaiona ule mtu mwenye ako shameless na tena ako brave? Ako shameless na ako brave. Wacheni niwaambie.
Wako wengi.
Like, listen, this woman boldly. Yawa. Ati anakuja kusema, kwanza mtu amenitumia $3,000 hapa saa hii tu. Somebody just sent me $3,000 saa hii. Kama mnataka kuangalia Spicy, si hata hapa Berlin.
Kenya.
Kenyans wako hapa Berlin. Si Kenyans wako hapa Berlin. Si wakuje wamsaidie. This morning, I don't even use PayPal. I don't use PayPal at all. Charlotte, at your age, you really need not to do what you're doing. Na nimemwambia, kama Charlotte hatatoa Spicy kwa nyumba yake, aachie serikali ideal na Spicy. Kuna chai zitarudi hapa kwa TikTok yenye hamtataka kuona ama kusikia. I've told you. Because first of all, I do not like the way that son of hers looks at Spicy. I don't like that look. It gives me something different. Sipendi na nasema tu kweli. And I also don't like the way he was, na yeye na mamake walikuwa wanatusi Spicy.
Very true.
It's wrong.
Hiyo kumtusi.
It is wrong. And that's just the truth. Like, you can't just do that. If there's no need. I mean, you don't have to stay with someone na unamwabuse hivyo. Mtoe tu. Serikali ya Germany ita take care of Spicy. These two people, Madeni Madelulu, Charlotte na kijana wake. Nimekataa. There is something fishy going on. That is why they are desperately trying to hold on to this girl. I'm telling you, there is something abnormal about these people. It is not okay. How do you think it's your right to take care of someone? Because that's what I'm getting from her. That she thinks it is her right to take care of someone. Like, that doesn't make sense to me. You should be able to take care of someone because they want to be there. And you also create a good environment for them to be with you. You don't talk to someone that is mentally slow or challenged in the way that hapana. Mimi naye sitadanganya. Charlotte, hapana. Nimesema no, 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 no. It's giving nini? It's giving mboka. It's giving mboka to me.
Chills.
It's giving mboka. Charlotte ako mboka na Spice ile mbaya kabisa. Na ndio maana nimewambia ako shameless. Yeah. Na mimi amjui Charlotte. Charlotte ako na matusi, anaweza kutusi ile proper. Na najua atafungua live kunitusi na mimi sijali. Mimi nitusi tu, na unajua mimi step madangu alikuwa jirani yako, anajua kila kitu juu yako hapa Wendo. Mimi nitakutusi tu na hizo.
La.
Allah,
Fungua live unitusi na mimi nitakutusi na kila kitu yenye niko nayo na najua. Na situsi mtu na uongo.
Allah.
Nilikupatia and I'll always respect you because you are an older woman I should respect. But what you are doing is shameful, it is shameless and it needs to stop. Na nimeshangaa kwani Germany inakuanga aje nyi watu? Hey, because hizi vitu zenye hebu toa itataka Foxy Chieka, unajiita Foxy mjinga takataka hii. Mtu mwingine ako na akili anajiita Foxy Guok. Toka hapa jinga hii.
Wacha nikwambie,
Mlamba matako na mkundu ya watu wa Google. Toka hapa takataka hii jinga.
unajua unalalamika na mwisho wa siku you didn't want to follow the correct process, and the correct process in your story ya kumpeleka huko Stuttgart to register with the government, to tell them that she's now in a Berlin. Kuna procedure, but what can we do?
I feel like that thing imeniingia kwa kichwa. I feel sad. I also think that Germany as a country there is something wrong. Tuangalieni Germany vizuri. Yeah, iko shida mahali kwa hiyo nchi yenu.
Unajua acha nikwambie
There is a si nimesikia hata pombe zenu ni mnaweka 10% alcohol kwa chupa moja.
Yeah, unajua shida inakujanga aje hivi Dick. For example, saizi ni report mzee wangu kama tuseme for example ananichapa, ananifanyia kitu. So, these things take process. Unakuta inakawia inakawia, si ati unakuja unashikwa mara moja. So you Spicy, what if akuje ambia polisi mimi Mama Charlotte ni mzuri kwangu, atanifanyia kitu.
Ah,
It's our words against hers because yeye mwenyewe
so miwacha nikwambie the US, ningekuwa na Spicy hapa na mtu apige simu aseme Spicy wana suspect abuse, serikali inakuja immediately, polisi watakuja, watatoa Spicy. That's the first thing wanamtoa kwangu. Watanikamata na wa find out what is going on. Wakipata sikufanya makosa, nitakuwa exonerated. That is the process here. Hiyo story mingi kesi, yani baadaye, especially abuse, kwa sababu kwanza mtu mwenye ako na disability, wacheni niwaambie hapa America, you can't play with such people, you don't. Hakunanga story ati investigation ati sijui nini ati hawakupata evidence. My friend, mtu mwenye ako na disability anakuwa treated as a vulnerable person, haezi akajitetea. Na ukiishi na yeye na ukuwe reported na majirani ama marafiki, my friend, utaenda jela whether you like it or not.
problem is what if Spicy akija hapo aseme "Ah,
And you will be there. They will investigate your phones. They will investigate every freaking thing, your social media, and they will find what they need to find to make sure you are held culpable. Mimi Germany imenishinda. I'm yet to understand how this country works. I don't know because hapa Germany ndo nimeona vituko zenye sijawahi kuona kwa maisha yangu. I have never seen things that people get away with in Germany happen in other first world countries. It's a special country. It's special.
Wanasema that wako na humanity, so unakuta hata mtu akiua hata mara nini, the life sentence is not very hard, unakuta ni 20 years maximum.
Eh?
Nasema kuna ile humanity, kwa hata mimi nilikuwa nauliza, mbona mtu anaweza kaua hata watu 20 lakini the maximum sentence is not that very harsh.
Eh.
Unaambiwa ni
Hapa hivi kuna states zingine zenye bado ziko mpaka na nini, penalty ya kifo.
yeah.
Lethal, bado watu kuna penalty ya kifo hapa, watu wanauliwa like ukifanya kitu mbaya. Kuna states in America yenye bado iko na nini ya kuua watu by hanging. Iko alafu hauwezi enda ati 20, kuna hiyo life in prison hapa. Wacheni niwaambie, the system in America I favor kama sema watu sisi wetu hii rangi yetu. Hii puzi Charlotte anafanya Germany hawezi fanya America, nimewambia she can't. Hawezi hata kukuja tu live na Spicy akimpatia pombe.
That is so wrong.
Hii haikubaliki hapa. Haikubaliki hapa. Haki guys, thank you so much. I'm gonna get ready to go to work. Naenda kazini. Gen Z, mkuja muangushe akaunti yangu. Si mlisema mnakuja kuangusha akaunti yangu? Chekesha. Kujeni muiangushe ati tuende tusalimie Diana. We, mnikome. Endeleeni kupatia watu pesa na kupatia watu visibility kama bado maisha zenu ziko the same same place where you are.
Endeleeni kupatia watu pesa. Sahii Morara by tomorrow na next week mtaona kama amenunua magari mpya, ana cruise nayo. We naye unazidi kupanda maboda ukitoka Kawendani na Kawa Sukari ukienda kwa protest. Jinga hizi. You are growing other people while you remain in the same position. Mwache upumbavu hapa na kelele mingi kwa platform. Mboka mpya yenye imekuja hapa ni mboka ya Gen Z, tunaijua. But we are tuko rada, tunaangalia and we will always talk. There's nothing you can do. You can't stop us from talking. The next live I open, I will be talking about the 400 million scam that has happened in the United States. Some women in the United States had invested in property somewhere in Kenya and they ended up losing their money. So now, next, I had been doing research on that. I had been gathering evidence because I don't like talking about things that I don't have evidence. I had been gathering everything that I needed to gather, and I have finished gathering everything that I needed to gather. The next time I'm opening my live, I'm going to be talking about Kenyan women in the USA that lost 400 million. And also I'll be talking about the Kenyan women in the USA wenye waliingia kwa sacco and they ended up giving some 4 women retirement plan because they ended up with over 3.4 billion Kenya shillings and they are back home in Kenya. They don't need to work like us. That money has not been found and they are comfortably living in Kenya and nobody is even held them culpable. The only fine that they were given and they were told to pay by the government ni fine ya sijui 100 and what was it, 1.5 million Kenya shillings fine. I think it's sad, but that is what is happening now. There is a lot of groupings in the United States formed by women. Hapa US kuna wanawake wengi wenye wameanzisha hata WhatsApp groups tu. Wako na WhatsApp groups zenye wameanzisha na wanaomba eti wanawaombea na mnawatumia sadaka. Mumejua hivyo? Did you guys know that tuko na Ezekiel hapa Amerika? Wamama wale wenye walikuja hapa Amerika kitambo na wamefungua WhatsApp groups na wanaombea watu, ati wanaomba, ati wanapost kama watu wenye wanakuombea, wako na makanisa na ma prayer groups kwa WhatsApp group. Unaingia kwa WhatsApp group, unaomba asubuhi, unaomba jioni. Yani it is crazy. Let me tell you guys, if you see what is happening utashangaa. Na sadaka lazima utoe. So they don't have to work. These women don't work. Women are giving them money in form of sadaka and they are living large. They are doing so well. Ukiwaona kwa makanisa wakikuja na manguo zao, it is women that are actually enabling and feeding them. So I think it's important that we have this conversation. So the next live I'm going to open is going to focus on Kenyan women in the United States and the scams that are happening here amongst Kenyan women. And it's important that we also bring out some of those WhatsApp groups na screenshots. So if you have any WhatsApp group or extra information, you can message me. I will get everything I need. The next live I'll be opening, I think, will be on the weekend. And then we shall talk clearly about this because it's important that we talk about it. Sawa sawa. Na kama hauna makaratasi, tafadhali, don't get involved in any groupings in the United States. Just leave. Utaumia. Don't. Sawa. Haya, thank you. Na by the way, wacha tu ni put it out here. I'm going to talk about this with facts. So, when
Ye mpishi.
Hii reaction ya Diana inanifurahisha.
Wait. Ule kijana wa Charlotte alikuwa anavalisha Spicy nguo.
Hiyo ya nguo hata sijajua, imenishtua. Kumbe hawezi hata kuvaa nguo peke yake, maskini jamani.
So Spicy anaweza kuenda shopping lakini hawezi vaa nguo.
Hawezi kuvaa nguo maskini.
I thought I saw a video of Spicy actually doing her stuff somewhere one time kitambo. What has happened? What has changed? I saw some time ago akiwa kwa live ya Big Daddy. Kuna time kitambo alikuwa anakujanga kwa Big Daddy. Nikaona one time alienda live. She was busy doing her things. Did that change?
Maybe ni ile kutetemeka ya alcohol, but all in all, if that is being done, we have no proven evidence ya hiyo, that is very inappropriate.
No, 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 no.
However,
You guys, that girl needs to leave that house. Anafaa kutoka, atoke mbali na hao machizi. Hao machizi wawili, they are abusing that girl. I swear that woman is going through it, because if these are things they say on camera, can you guys imagine what we don't know and is happening behind the scenes? And then unajua kwa vile Spicy pia vile yako, anything she says can be just disregarded.
True.
Inaweza tu kukuwa dismissed. Hey, Charlotte is like a witch. Kumbe ni mchawi tu pia. Witch. Kumbe ni mchawi tu pia.
Ngoja tukuulize majirani kwa ushago.
Kumbe ni mchawi tu pia. Hebu nini?
Tukuulize majirani kwa
Nani amepata simu, I think. Guy. Haya ya no. Hapo hapana. Hiyo maneno ya Charlotte mi naye nimeikata. I have said no and I think Spicy needs to leave her house. Aende akatafute mahali, atafute rehab mahali. She will try and fail, try and fail, but at least atakuwa kwa mikono ya serikali. And
Kweli.
Unajua shida Diana ni
she will be getting the professional help that she needs.
Sorry, unajua shida ni akienda kwa hizo Heim za Pflege kuna so many conditions, kuna time ya kufika, kuna rules, ni kama tu boarding school. So ni kama hata huyo nani hataki hizo rules, anataka freedom because pia yeye anapatanga bad company na hiyo bad company pia wanamtumia vibaya. So at the end of the day pia huyu nani Spicy ako na zake na huyu mwingine pia anataka zake.
Ndio maana nimesema ni machizi watatu wanahitaji rehab wote. Hiyo nyumba yote inafaa kuwa wazi, watu waende rehab. From Charlotte, kijana wake. Niliona kwanza video ingine ya kijana wake kama amevaa headphones za pink. Guy. Hey.
Ako na pairs tano huwa ana change.
Na vile yani yule kijana ako na miaka ngapi? How old?
Na kuna bon.
Kukua eti mamake akiongea mahali ati yeye pia anachangia. Na ni kama ni zuzu. Aende akakae na vijana wenzao huko, hata akacheze nini, akacheze soka huko nje na vijana wenzake. Si aende hata akakunywe pombe na vijana wenzake huko, kila saa kwa matako ya Spice na matako ya mamake anafuata huko nyuma.
Kuna mtu amesema hapa chini ati he's 37 hapa chini.
Chekesha.
Unajua acha nikwambie kitu Diana. Sio Spicy tumetona naye Facebook. Spicy ni kama pia she's a manipulator. Alikuja na ile idea yake ya kuambia,
Hi, hi Queen.
alikuwa anakuja na idea anasema kuna inheritance ya pesa ameachiwa. Na hiyo inheritance mwenye atarithi ni mwenye anamchunga, anaitangwa betrayer. So mwisho wa siku ameambia hivyo watu wengi sana, sio tu Charlotte. So mwisho wa siku mtu anaweza kakaa na mtu kiimagine tuna pesa utapata at the end of it. Unajua it's like you're taking care of somebody knowing at the end of the day utapata do. Alafu unakaa naye wiki moja, I think amekaa naye wiki mbili, hata haoni shilingi, pesa anatumia zake, anasema nampikia cabbage. Okay, cabbage ni chakula pia, but unakaa na mtu lakini hata haoni hiyo 50 bob kwa hiyo nini umeambiwa hizo zinaitangwa hizo pesa za urithi. So
Wasimuue wada.
Ya, kuna kitu nime notice Diana.
inataka.
I've been following Stacy kutokana na video zake pia za Facebook and I've noticed she's not a bimbo. She's actually very intellectual. Whatever, she cannot actually bring it out to talk juu ataongea nini, but you can tell mtu kama ana cram nyimbo anaimba, to cram you have to have some brains.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.